قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، يا ذا الجلال والإكرام.
Tunafurahia zaidi ni hiyo kukutana sisi na Wasomali. We are brothers in Muslim. Sisi ni Waislamu, lakini kwa miaka mingi tumekaa kando from each other. Hiyo ni kitu mzuri ya kwanza ambayo imetuleta pamoja kusaidia Waislamu wenzetu, sisi tukiwa Waislamu, wakina mama, wazee na vijana. Alhamdulillah, nawakaribisha wageni.
Our guest, ACC wa Lagdera, Mheshimiwa DCC wa Lagdera, Mheshimiwa Matt, all security teams, walimu kiongozwa na mwalimu wangu Mr. Kitai, chiefs, wazee, akina mama, wa vijana wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kwanza, leo tuko na furaha. Mimi nilizaliwa Modogashe hii, nilisomea primary hapa na nilisomea secondary. Sijawahi kutana mkutano kama hii yenye tumekutana na peace chairman wawili, wazee wa Borana, wa Somali, security teams na leaders, tukiwa tumekaa hivi pamoja na tukaongelea. Kwanza tunashukuru wenye wameanza Umma 20. Umma 20 venye mwalimu amesema hawajajalia kuhusu tumbo ya watu. Although ukame imetukaza sana, ndio tukaangalia sisi wenyewe tuongee, tuangalie wale watu wenye hawajiwezi. Mimi niko nayo lakini jirani yangu hana. Hiyo ndio tuliangalia kwanza. Ya pili ni mambo ya usalama yenye ilitusumbua. Hatujawahi kutana mimi nao wenzangu, hatujawahi enda mkutano kwa social hall ya Borana karibu na Magharibi Primary, na ni wetu tu bado. Bado hatujawahi ona Asankio na wenzake wakiwa hapa tukiongea mambo ya usalama. Kwanza ni fursa kubwa sana, na tunaomba tusiachilie hapo na tuendelee mbele tukiwa tunasaidiana na leaders.
Ili tuweze kuendelea. Hii shule ambayo mimi na niko is about 4 kilometers away from this town. And we run transport. We offer transport to students from town to school and then back in the evening. Ile mchango ya wazazi kidogo ambayo waliweza, tumeweza kutumia mpaka Monday ya wiki hii na tumetumia yote. So kutoka Tuesday, Wednesday, Thursday na jana wanafunzi walitembea mguu mpaka shule na kurudi pia na mguu. Hiyo that affects, inaharibu attendance ya wasichana shule and also it brings fear to their safety from school and to school. So naomba viongozi, kama kuna uwezekano ya kuharakisha mpango ya bursary, county bursary itupate mapema ili tuendeshe shule mbele. So nawaomba community members tuwaunge mkono hii organization yetu ili iende mbele. Let's pay contribution. Wale ambao wako na uwezo waongezee zaidi, walipie zaidi ili tupate manufaa yake. Na nasihi, I advise members of this organization tuepukane na maneno ambaye inaweza kuturudisha nyuma. Kwa mfano siasa mbaya na partisan, vitu vingine kunazo, there are things which can actually hamper our unity. So let's be wary of those so that we can, and then let's have sustainability. Tuwe na focus na energy. Hii energy ambayo tumeanza nayo, let's sustain it.
Siwe tumeanza vizuri alafu baadaye baada ya miaka moja hivi tusione hii organization imeanza kuingia.
Mheshimiwa MCA wa Modogashe, wale viongozi walioko hapa, Vice Chairman Lagdera, salamu alaikum. Yangu ni furaha na wanashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuwezesha kutupatia nafasi hii kubwa ambaye tumekutana na watu tofauti tofauti. Shida yote ambaye hii tunazungumzia ni mambo wale yanahusika sana ni vijana. Vijana akisema tutachukua usalama, nifikiri usalama tutafaulu na tutapata, kwa sababu vijana naongea na vijana, vijana ndio wataeleza vijana kitu mbaya ndio hiyo, vile natuelimisha kama wazee, waelimishe hata vijana mezao, kwa sababu wale wanatembea usiku, wale wanatembea mifugo, kuchukua mifugo ya watu ni vijana. Ya pili, kina mama, najua nakutananga na watu yote kila mara, toto ni yao, sababu yuko nyumbani, wanahitajika maji kwao, natakikana chakula kwao. Nataka wakina mama shikane na hii vijana wahubiri mambo ya usalama, kwa sababu tukiwa na usalama hata hatutagongwa na hii jua namna hii. Vile hii tunaona jua ametuchoma na ametuweka katika hali ngumu, ni vile sisi tunaendelea kufanya katika ardhi yake. Kwa hivyo hii mambo vile vijana ameanzisha, tunataka hii mambo iwe na nguvu, waendelee mbele bila kurudi nyuma, kwa sababu wakishikana namna hii kila mtu ataongezeka, kila mtu ataongezeka. Vile unaona msichana ameongea saa hii, akiongea na huko na kina mama huko na vijana huko, lazima watakubaliana na yeye.
Lagdera, walimu, BCM ya Sericho, wazee, machief, kina mama, assalamu alaikum. Hiyo mkutano ya leo kwanza ni muhimu, ingawa ingekuwa mzuri tuone ile MC yetu ya Sericho kama angekuwa hapa leo tungefurahia pia, lakini hata kama yeye hayuko, labda yuko watu ambaye alikuwa ametuma na tuko pamoja na hawa. Sisi kama tukua watu ya peace kwanza, hiyo mkutano kama hii vile mzee alikuwa amesema inasaidia sisi. Kwa hiyo hii shirika vile nimepata hii habari yake leo tu mimi, sikupata hata mbeleni, lakini vile shirika iko sio shirika ya kusaidia wale ambaye hawana kitu, ni shirika ya kusaidia upande wa usalama, kwa sababu imekutanisha watu ya Sericho na watu ya Lagdera, na kama sisi ni watu ya Peace German, kazi yetu ni kazi kama hiyo tu, na tumesema asante sana na tumefurahia na tutafanya hawa kazi pamoja, kwa sababu vile mzee chairman ya Sericho alikuwa amesema usalama wale wanalete ni vijana na kina mama, na ile shirika wale ambayo wameanza ni vijana na kina mama ndio wameanza hiyo shirika hiyo. Kwa hivyo tuko na dalili ya kukuja usalama hiyo ya Sericho na Lagdera, na tunataka hiyo kitu itembee. Ningeomba ile chairman ya 200, si ndio? 20 Umma 20 chairman, hiyo kitu isikuwe hapa Modogashe peke yake, tungekuomba iende mahali mingi, iende huko Garbatula, iende huko Shantaaba, iende madivision yote, iende malokeshi yote. Ndio hawa.
Mr. Kose, our MCA, Mr. Mahat, ACC, Lagdera, all protocols observed. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tukafika siku na wakati wa leo. Ya pili na tunawashukuru Umma 20.
Kwa jambo mzuri ambayo imefanya. Yale ambayo wamefanya ni fikra ambayo imefanyika kwa miaka nyingi, lakini haikuweza kutekelezwa katika hii mtaa wetu wa Modogashe. It has been discussed several times, but it was never implemented. But today the dream has come true. Leo ile ndoto yetu imeweza kufanyika. Kwa hivyo chini ya Gitai hapa utaongeza jina yangu kama member wa Umma 20. Okay. Kwa hivyo tumeongea mambo mengi kuhusu hii Umma and we are ready to support. Na tukiangalia nyuma vile hii Modogashe ilikuwa mzuri sana wakati wetu, kwani bado ni wakati yetu pia, lakini hapo nyuma ilikuwa mzuri sana.
Who is around here, the Umma coordinator, wazee, wakina mama, assalamu alaikum. Yangu ni machache. Asanteni kwanza kwa kunikaribisha hapa. Na ya kwanza naleta the apology of our area MCA who is not around with us, na alisema apelekewe apology. Kwa hivyo, Bwana MCA, your counterpart ame apologize, but next time mtaweza kupata nafasi kukuwa pamoja na wewe. Pili, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia hii nafasi, kwa sababu nafasi kama hii sio kila mtu anapata, ya kuleta Modogashe pande mbili zote pamoja na kufanya kitu kimoja. So hiyo ni a good initiative ambaye tuta appreciate the Umma 20, kwa sababu without them hatungeweza kukaa hapa na kuongea pamoja. So hawa vijana ambao wamefikiria na kuleta hiyo maono ya Umma 20, wameleta mambo ambayo ni mazuri for both side, kwa upande yetu ya Sericho Ward na kwa upande yetu ya Modogashe. Kwa hivyo tunashukuru the Umma 20.
Watu wawili, mmoja mama, mwingine mzee. Ama kama atakuwa wamama wote sawa pia, kwa sababu nafikiria wamama wakipata kitu sana sana kwanza anarudi nyumba. Ja, wamama akipata kitu kwanza anarudi nyumba. Mimi naweza pata kitu niingie hapa na imeisha hapa. Unaona hapa? Iishe hapa, si ndio? Alafu naenda nyumbani nasema leo sijapata. Lakini ya mama lazima itaingia nyumbani. Moja upande huu, moja upande ule mwingine. Nitawalipia for each 3 months, eh? Kila moja nitamlipia 3 months. Sasa kutoka hapo ajisimamie. So hiyo ya 3 months, nimlipie mwezi wa kwanza, wa pili na ya tatu yote. Upande ule pia nilipie 3. Sasa kutoka hapo ajisimamie, si ndio? So hata nikitoka, kama atakuwa memba mzuri atasema hii kitu nililetewa hapa, lakini yule alinisimamia ni nani? So as a matter of urgency, ukileta, ulete latest Wednesday. Ukileta tu hivi, hapo hapo I'll give you the money and you register them as members. Tunaelewana vizuri? Huyu mwenzangu ni mwanasiasa, si ndio? Na naelewa mwanasiasa. Huyu akiongea hata mchana mzima, sina shida na yeye. Kazi yao naelewa. Naelewa kazi yake sana. Na ile uzito anapata kwa kazi yake. Kwa hivyo nikiwa na mwanasiasa napea nafasi aongee sana. Lakini sisi kama maafisa wa serikali, hasa nikivalia kofia ya DC, nimeelezwa, sema kidogo, inaingia. Tunaelewana vizuri? Yes, it's very right. Mzigo, mwanasiasa anavalia kofia ingine kali sana. Wacha aongee na wananchi. Sisi nasema kidogo, unawacha pale. Wakati wa Ramadhan, Tuhubiri amani na tuweke amani. Sisi wote ni wacha Mungu. Dini yenyu hasa wakati huu haikubali hivi na hivi. Sisi tukitoka hapa tuwe ambassadors ya kuhubiri amani upande huu na upande ule.
Bwana DCC, Bwana ACC, Chairman wa Umma 20, 20 and 20, I think it's the same thing, right? Yes, Umma 20, 20 si inaandikwa mbili alafu na 0. Kwa hivyo ni 20, eh? Kwa hivyo chairman wa all the officials of Umma, naona veterans wa Modogashe wote wako hapa kutoka pande ya Sericho na pande ya Modogashe, mzee wa Peace veteran, mzee Mohamed Mandera na kutambua, mzee wa Peace kutoka pande ya Lagdera, mzee Dakane na kutambua, Mama Mahadha na kutambua, my sister here. Mimi leo nina furaha sana na ningependa kuwashukuru watu wa Umma 20. Sasa niseme 20 sio 20, sio watu wa 20, kwa sababu mimi nimefahamu kwanza lengo yenu. Bwana Chairman Osman Maulid Yusuf, ulisema your objectives ya kuform hii 20 inaitwa nini, Umma 20 ama Umma 20 is to elevate, ni kuinua wale jamii ambaye wako chini, si ndio? Wale the poorest of our poor, wale maskini kabisa katika hii jamii yetu. Na ya pili ni kulete ile uwiano na that means peace and coexistence. Hiyo maoni mbili ni maoni mbili ya maana sana, kwa sababu sisi, mimi kama leader, kama mtu ambaye mlimchagua, kama siwezi kuletanisha jamii pamoja, kama siwezi kufanya jamii ya Waborana na jamii ya Wasomali wakae kwa amani, nitaleta maendeleo gani? Hakuna maendeleo itakuja. Nitakuja sasa, tulikuwa tunakuja tunaambiwa mtu ameuawa mahali fulani, kujeni mchukue maiti, si ndio? Kwa hivyo mimi ningependa kuwashukuru sana watu wa Umma 20, na vile Bwana ACC sahi alisema sisi ndo lazima to determine our destination and our existence. Mimi najua Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia khairukum linnasi anfa'uhum linnas, yule mtu ana khairi zaidi ama yule mtu yani katika jamii ni yule ambaye ni bora, yule bora zaidi ni yule ambaye anafaa wengine. Ujumbe kwa gavana, na nitajaribu kumlete gavana, sio kama sitalete gavana wawili wote, lakini nitalete gavana Nadhif inshallah, one day one time. Lakini mpango vile bwana chairman ulisema, lazima tuone pia harakati, mnaenda mbele, tunafanya pa, na mimi nataka mnifanye nikuwe member 001 inshallah. Gavana akikuja aseme mimi nataka kuwa nini, mimi nitakuwa 002, nitasonga nyuma kidogo, lakini gavana asipokuja, mimi nataka nikuwe 001 na subscription yangu ya 20 shillings per day times 30 days ni ngapi? 600 times 12, 7000. Mimi nataka nilipe sahi.
Kwanza nawashukuru sana wenye walikuwa consistent in paying. Asanteni sana. Ni nyinyi mmetufikisha leo hapa. Sasa mwezi wa kwanza kidogo tu tumelegea, tumepata 32,600.
Sio ni kipongezi? Mtupigeni makofi. Aha, asanteni. Sasa mwezi wa pili ambaye ilikuwa mwezi wa kwanza wa Januari, tumefanikiwa kuokota, tumesurpass ile mahali tulikuwa tumepangia. Tumepata 43,600. Sio tumepita kutoka ile kiwango tulikuwa tumekuwa. Hiyo inamaanisha tumeenda mbele. Hiyo ni shukrani kwa members ambayo walikuwa achievement ambayo tumefanya ni alhamdulillah milestone. Mbeleni tulikuwa tumepanga tuokote kutoka maduka 60 peke yake shilingi 20 kila siku. Kunao wale ambao Mungu amewabariki walikuwa wanalipa kwa mwezi tu mara moja shilingi 600. Na kuna wengine pia Mungu amewabariki walikuwa wanalipa kila wiki, wanalipa shilingi 100 ama kwa siku 10 shilingi 200. Na wenye wamebarikiwa walikuwa wanalipa mara moja kwa mwezi, wanalipa tu shilingi 600. Na wale ambao walikuwa wamebarikiwa walikuwa wanalipa miezi 6, mwaka moja, mwaka moja ni 7,200. We've done a lot of things for the Ummah before. Then I want to introduce my members. I think Mr. Idris, everybody knows, yeye ndo mweka hazina, he's our treasurer. Mr. Idris. Then we have, he's also a renowned businessman in Modogashe. He's a prominent or a renowned? It depends. Now, we have our sister here, Mahada Dunte. Can you stand up so that they appreciate your height? Mahada Dunte, she deputized me. So mambo na agenda tumeweka, msiogope. Iko our able sister here, she's a committee member. Ebla Dakane, she's also the wife of senior chief. Also we have the secretary of Ummah 20. Can you stand up? They also appreciate your height. So unaona sisi tumechagua watu warefu warefu. Mimi tu ndio mtu fupi hapa. She is also the secretary of Ummah 20, a senior teacher. She has schooled in both schools and now she is schooling in Ama. Now, yeah, she's a teacher. We have committee member and Abdi Kanyare. Kama simu yako iko na issue, he can fix within a minute. Abdi Kanyare is there. And then we have Hassan Kio. He is also known by Abagala. Abagala wa Abihigel. Mwenye Somali is poor. Now, these are the panels who are working day and night tirelessly to bring up this Ummah 20. Ummah 20, you're seeing our logo there. We revive life. There was a guy who told me that, why do you want to use that word reviving life? Because we've pondered and thought about it. This reviving life is like bringing that life together. Our main agenda, the main agenda of Ummah 20 are two. Hii maneno mengine yote hakuna, two. The first thing is, how can we elevate? How can we bring up these poor people in the community? For instance, if you're going to find someone that can be manipulated so easily, utaona huyu mtu is a poor person. Ukiona that someone who can be affiliated with any other group, ni yeye ni poor. Now, to alleviate them, to carry them from the way they are, we just want to uplift them, the first thing. The second thing, vipi tutapata amani na uwiano kati ya hizi jamii mbili? That was the second main agenda ya hii muungano na mkutano ambayo tumeletana hapa leo. Sasa kupata hiyo, baada ya fikra mingi, hii fikra ya Ummah 20 haijaanza jana na leo. This is our fourth month in operation. Fourth month in operation. Hiyo inamaanisha for a change to take place, it's supposed to take around 90 days. So we've surpassed the 90 days. It simply means that now we are in a good position. It simply means that now we are in a good position not to go back. As the speakers before me have reiterated and they have emphasized us on not going back. Inshallah, by the grace of the Almighty, we will not go back. Inshallah.